Serikali imesema endapo viongozi wa dini watakemea na kujenga maadili mema ndani ya makanisa, kazi za serikali zitafanyika kwa kujali taifa la Mungu ambalo wao wanaliongoza, hali ambayo itaongeza ufanisi kwa kazi kwa kuwa watu watakuwa na hofu ya Mungu kufanya vitendo viovu. Kauli hiyo imetolewa na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Walemavu, Jenista Mhagama kwenye sherehe za kumsimika Askofu Titus Mdoe wa Jimbo Katoliki Mtwara. Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi.
Ni sherehe za kumsimika askofu mpya wa Jimbo Katoliki mkoani Mtwara, Titus Mdoe, zilizofanyika katika kanisa kuu la Watakatifu Wote mjini Mtwara, ambazo zimehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini na serikali, ambapo askofu huyo mpya amesema hatakuwa mbinafsi, huku mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego akisema watampa ushirikiano.
Sitafanya kazi kwa uchoyo, sitakuwa mbinafsi, na namuomba Mwenyezi Mungu anisaidie kwa hilo. Kwa hivi yoyote yule basi anakaribishwa, tushirikiane katika kazi. Kazi hii si ya mtu mmoja, mzigo huu sio wa mimi Mnyamwezi tu, lakini tutakuwa Wanyamwezi wengi. Naomba tushirikiane kuubeba, kufanyia kazi sawa sawa, kwa sababu sisi kwa pamoja siku zote tunasali kwamba asante Mungu kwa kutustahilisha kuwa watumishi wako. Kwa hivyo naamini maneno hayo tutakuwa tukiyasali huku tukiyazingatia moyoni na akilini mwetu, kuyatekeleza katika vitendo kwa uaminifu mkubwa kabisa, kwa sababu kweli tunaamini kwamba Mungu ametustahilisha.
Zawadi kubwa ambayo tutampa Mhashamu Baba Askofu, sisi kama Wanamtwara, ndugu zake, tutampa ushirikiano wa dhati katika kazi zake zote ambazo ataanza kuzifanya hivi leo kama askofu wa tano wa Jimbo Katoliki katika mkoa wa Mtwara. Kwa unyenyekevu mkubwa niombe sana na niwaombe sana viongozi wetu wote wa dini mlioko humu ndani na wale kwa sababu moja au nyingine hawakubahatika kuwa nasi, muendelee kutuombea sisi Wanamtwara, muendelee kuiombea Tanzania, mliombee sana amani taifa letu kama tulivyosikia rai yenu pale mwanzo. Amani ya kweli ndio itakayotufanya tuwe waumini wa kweli. Pasipo amani hakuna kati yetu atapata fursa au nafasi ya kuabudu. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi wetu.
Mgeni rasmi katika sherehe hizo ni Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Walemavu, Jenista Mhagama, ambaye amesema viongozi wa dini wana uwezo wa kukemea maadili.
Yako mambo mengi, kama mtatusaidia kuyakemea na kujenga maadili mema ndani ya kanisa, basi hata kazi za serikali zitafanyika kwa kujali taifa la Mungu ambalo ninyi pia mnaliongoza. Nchi yetu inakabiliwa na matatizo mengi. Watanzania wamepoteza maadili, si Watanzania tu, hata viongozi. Tabia ya ufisadi imeendelea kuwa kubwa na kutawala. Mauaji ya albino na imani za kishirikina zimeendelea kutawala taifa letu. Lakini tabia za ujambazi na tabia nyingine ambazo si maadili ya Kikristo zimeendelea kukua katika taifa letu.
Kwa upande wao, baadhi ya waumini waliohudhuria sherehe hizo wameomba Watanzania kuendelea kulinda amani iliyopo hapa nchini.
Kwamba jukumu la amani ni jukumu la kila Mtanzania. Sifa kuu ya Mtanzania yote ni amani.
Kwa hiyo sisi waamini, viongozi wa dini kama ambavyo amesema, viongozi wa serikali na yeyote ndani ya Tanzania hii ana wajibu, tena wajibu wa msingi kabisa kuhakikisha kwamba amani inalindwa, amani.
Na tukimtanguliza Mwenyezi Mungu yote yanawezekana. Swala la amani, natakiwa tusiwe na ubaguzi, ubaguzi wa rangi, makabila na kadhalika. Tukiwa na mshikamano huo, basi tutaweza kudumisha amani katika nchi yetu ya Tanzania.
Askofu Titus Mdoe anakuwa askofu wa tano wa jimbo Katoliki mkoani Mtwara baada ya aliyekuwa askofu wa jimbo hilo Gabriel Mmole kustaafu Oktoba 2015, jimbo ambalo lilianzishwa mwaka 1973. Nikiripoti kutoka Mtwara, Martin Ngulumbi, TBC.